Huyo anayezungumza mbele yako bwana ni Hassan Sadam, niko na legendari mfungaji bora wa Tanzania wa muda wote Happy God Simon Msuva, nyuma ya kamera yuko Mr. Paco. Happy God Simon Msuva, vipi kiongozi?
Poa poa, niambie.
Mzima kabisa.
Niko fresh kabisa.
Hivi Simon Msuva, unafuatilia ligi yetu ya Tanzania?
Ya, nafuatilia kidogo, sio sana.
Sio sana. Wewe ni mfungaji bora wa muda wote. Mimi nataka tusizunguke sana. Mfungaji wa muda wote bora Tanzania, lakini umekuwa mfungaji uliokuwa mfungaji bora ndani ya ligi yetu ya Tanzania tena mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
Unatazama rekodi ya ufungaji wa sasa Tanzania ambao ukiangalia karibu katika hii miaka miwili, unaonaje tendency ya ufungaji kwa Watanzania?
Sio mbaya, lakini inabidi iongezeke zaidi. Ya, sio mbaya ila inabidi iongezeke zaidi kwa sababu ukiangalia Tanzania tunapata wafungaji wengi inatusaidia pia hata kwenye timu yetu ya taifa.
Ya taifa ndio.
Ya, kwa hiyo mimi nafurahi kuona wafungaji wakiongezeka. Yaani asiwe mmoja asiwe wawili, wawe wengi zaidi. Tuwapate huko kwenye timu zingine, sijui Mashujaa, Pamba, hizi timu zingine Namungo, Mtibwa wapi. Tuwapate huko Coast, lakini sio kuwapata tu Simba, Yanga, Azam, ili timu ya taifa pia iwe na watu wa kutosha yani, na hata sisi tuliokuwa nje tukija tukitengeneza ile tunapata impact fulani pale, unajua ya ndio hicho.
Simba, Yanga, Azam na Singida. Iwe na watu. Msuva, unatazama tukiangalia watu wengi wanaofunga watakuwa wanapata kama surprise. Mtu amekuja dirisha dogo anakuwa kinara mpaka ufungaji. Tumemwangalia watu kama Jonathan Sowah. Hii inakuwa imekaaje ndani wakati wachezaji wapo ndani ya ligi, mtu anakuja tu kwenye dirisha dogo anawapika mpaka wale waliokuwepo. Mfano sasa tunamwangalia Ndihume ambaye ndo anaongoza katika ufungaji kama legendary.
Mimi nafikiri kuna ufungaji kwanza ni kutaka, yani unajua kutaka na ile kwamba mimi na, yani kutaka na kutamani kwamba mimi nahitaji, unajua kufunga ni ule wewe mwenyewe uhitaji wako.
Ndio.
Ya, kufunga unajua ni talent pia, ni yani ile kufunga ni talent, lakini pia ni uhitaji wako. Mimi nafikiri mimi naweza nikasema kwamba mimi napenda watu nikiona wanafanya vizuri, Watanzania wenzangu wanafunga. Wageni sawa wanafanya vizuri, like, unajua wageni wanakuja sawa wanachukua hela wanaondoka. Lakini mimi
Sasa hilo nalo zuri. Kwa nini wageni wakija wanachukua hela zetu wakati wazao tunao ndani?
ndio hicho ninachosema, wazao wanataka kuona wanajua wapi sehemu gani cha kuongezea kama kilipungua, wanajua nini na najua nini wanafanya.
Ndio.
Kwa sababu siwezi kusema eti hawajui nini wanafanya, no, wanajua nini wanachokifanya na ndio maana wapo kwenye timu zao. Lakini mimi nachotamani kuona, nataka nione wafungaji wengi wa Tanzania wanafunga ili tuweze kuisaidia nchi yetu, kwa sababu ukiangalia mpira unachezwa, lakini mwisho wa siku watu wanahitaji kuona matokeo.
Simon Msuva anasema tangu staff John Bocco kwa sasa, ukiachana nyewe wachezaji ambao mnacheza nje, ndani kwetu huku tumekosa wale namba 9 halisia wa ufungaji wa magoli. Unakubaliana na hiyo kauli kwamba kwa sasa Tanzania hatuna wafungaji kabisa kihalisia, baada ya Bocco kuondoka sasa wanaanza kumtafuta mmoja mmoja kwa wazawa?
Wapo, sema tu mimi nafikiri hawajaamua tu. Yaani wafungaji tunao wengi, hawajaamua. Lakini ukiangalia sasa hivi kama Faisal anafunga. Hata kama sio striker typical, lakini mwalimu anafunga.
Wale wanauliza wale clinical number 9 wale.
Mwalimu sana anacheza Simba yule anafunga ya.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri masteka tunao. Sema labda tuzungumzie umbile sasa kama la Bocco. Ndio kulipata mtihani, lakini kwangu mimi naweza kusema Mzize ndio alikuwa anakaribia, alikuwa anakuja kwenye hiyo.
Anakaribia.
Lakini sasa Mzize kama hivyo amepata majeraha, kwa hiyo tusubiri mpaka atakavyorudi basi tuone atakavyo maendeleo yake itakuwaje. Lakini
Bana, tunakuwa kama tunamtegemea mtu mmoja kukaa kuendelea kumsubiri. Sioni kama nalo lingine ni shida ipi?
wengine unajua hawajapata nafasi ya kuonekana, ila wapo wachezaji ambao wanafunga vizuri, hawajapata tu ile fursa kama wanavyopata fursa kina Mwalimu, kina Mzize, sijui kina Faisal.
Wapo.
Wapo wachezaji ambao wanacheza ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, ligi daraja ya tatu, wafungaji wazuri tu. Umeona, na hata ambao wanacheza ligi kuu wapo ambao wanafunga, lakini labda hawapati ile ya time ya kuzungumziwa kwa ukubwa ule.
Kwa ukubwa ule.
Kwa hiyo mimi naamini wafungaji tunao bwana, tunao.
Hivi unajaribu, unaona maendeleo ya ligi yetu, wewe uliwahi kuwa mchezaji mkubwa ndani ya klabu ya Young Africans kwa tena kwa mafanikio makubwa, ufungaji mara mbili sio kitu cha kawaida. Lesi ya ubingwa msimu huu au mwaka jana uliopita mpaka sasa watu wanatai alama 2, na juzi ulisema miongoni familia ni Simba, lakini wewe ni mchezaji, unapopote ambako kuna riziki wewe upo.
Mimi nimesema familia yani ni baba na mama.
Ndio.
Watu tu wameshindwa kuninukuu vizuri, lakini ni
Kunukuu afu kauli nayo kama wanangu wanasema wewe ya Simba.
hapana. Ukisema Simba na maana Simba wananilipa mishahara mimi, ndio wananipa kula. Sasa nasemaje Simba mimi nalipwa na timu nyingine nje ya nchi?
Ngoja sasa sema shabiki wa Simba ndio.
Sasa shabiki nishai kwenda hata uwanjani kushangilia. No, nafikiri watu ni mawazo yao, ni mawazo yao, huwezi kumzuia mshabiki nini anaongea.
Anachoongea ndio.
Lakini niliongelea baba na mama ya, niliongelea baba na mama yangu ni wanapenda Simba.
Hiyo kauli ungeiweka vizuri. Ndio.
Kwa hiyo Ndio maana nikasema familia, yani familia ni baba na mama.
Ndio.
Ya sikujumuisha kwamba eti mimi niko Simba no au niko Yanga, hapana.
Ndio.
Sikusema kwamba mimi napenda Yanga au napenda Simba. Mimi ni mchezaji nafanya kazi.
Ndio.
Kwa nafikiri watu walivyonukuu, walivyoichukulia, atakavyoichukulia mtu aichukulie hivyo ambavyo yeye atakavyoijadili, lakini mimi maisha yangu yanaendelea, yanaendelea.
Ndio. Yanaendelea.
Wewe utakavyonisema vibaya, mimi ndo nazidi kusogea. Kwa sababu maisha yangu mimi ni mpira.
Kusogea. Ndio.
Utanisema leo huku, mimi kesho nitapata riziki sehemu nyingine. Yeah.
Kuna siku chache hapo kuna kauli ya Novatus Dismas, kama uliwahi kujadili kupata, kuna mjadala ulikuwa unaendelea kwa mwandishi mmoja aliwahi kumkatisha tamaa. Iliwahi kuzungumzwa. Hivi hivi kwa sababu unapokutana na situation kama labda mwandishi amekwambia kwamba wewe huwezi kufika sehemu fulani, huwezi kufanya kitu fulani. Ile kauli kama mchezaji binafsi wewe unaichukuliaje?
Mimi naipokea tu, naipokea afu naifanyia kazi.
Alafu ili uboreshe malizia.
Nafikiri Nova yeye nafikiri ilimuingia sana ile. Ndio maana akaona bora aiongee, anko wangu kaona bora aiongee. Lakini no, tunapitia changamoto nyingi.
Ndio.
Bila changamoto haziwezi kutufikisha pale sehemu tunahitaji kufika. Changamoto ndo zinatujenga.
Ndio.
Ndo kama hizi sasa. Nimeongea kitu fulani lakini watu wanakijadili vingine.
Bado wao ni kivingine.
Kwa hiyo yote hiyo ni changamoto, lazima upokee. Ukishakuwa mkubwa, watu wakishaanza kukuona unajulikana, kuna baadhi ya vitu vinakujia automatically tu. Kwa hiyo ni unavipokea na unavifanyia kazi. Huwezi kuwakasirikia watu. Yaani hao unawakasirikia ndo washabiki wako. Na ndo hao wanakupeleka juu na ndo hao watakushusha.
Huwezi kuwakataa.
Kwa hiyo changamoto zingine unazokutana nazo unatakiwa uzipokee na uzifanyie kazi.
Hebu ni Msuva, umecheza kwa muda mrefu, tukizungumza tangu 2016 upo nchini Tanzania. Kuna wachezaji ambao wapo kinda wanaanza kukua, kuna wachezaji wapo tunaona ndani ya ligi yetu tunasema huu ni bora, alitakiwa aende Ulaya. Hivi kuna muda sahihi wa kwamba sasa lazima saizi nabidi nielekee nitoke Tanzania niende Ulaya kwa wachezaji wa ndani, au kwamba kuna wakati kwamba sasa mimi inatosha Tanzania?
Hapana. Muda wowote mtu akihitaji kwenda kucheza nje ya nchi anaenda tu. Ni yale maamuzi tu ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo haina kusema eti kwamba ndo muda wangu. Muda pia una mata, lakini mchezaji wewe mwenyewe una utayari wa kutaka kutoka, una uthubutu wa kutaka kutoka. Unajua kutoka ni kitu kingine na uvumilivu ni kitu kingine. Kwa unaweza ukatoka ukafika kule ukashinda uvumilivu ukataka kurudi. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Yeah. Kwa hiyo kutoka na kufika huku utavumilia.
Hebu niseme
Yeah.
kwamba utavumilia kuna nini?
No, kuvumilia si unakutana tu na vitu tofauti, chakula, sijui lugha, mitaa, yani kila kitu unakutana nacho kipya, hadi watu unakutana nao. Kwa hiyo ile sasa kama umezoea labda mazingira ya Tanzania ndio unaona kama hapana siwezi.
Lakini sasa huwa kuna usemi kwamba kuna mchezaji aliwahi kushindwa kula huko, alishindwa mazoezi kwa sababu alishindwa kula. Hivyo ni ya kweli au huwa nasikia kwamba kuna mchezaji alishindwa kula?
Hapana. Kwangu mimi
Kwamba alienda huko Ulaya akashindwa kula ikabidi arudi Tanzania. Hujawahi kusikia kweli hiyo story?
sijai kusikia na haijawahi kunitokea.
Serious.
Haijawahi kunitokea.
Simon Msuva, umecheza kwa muda mrefu huko Ulaya ambako wengi kila mtu ni ndoto yake ya kufika kule. Kipi changamoto kubwa ambayo labda unaifesi sana sana upande ukiwa kule tofauti na Tanzania ambako umecheza kwa muda kadhaa?
Unazungumzia changamoto?
Changamoto ambayo walau ambao labda mtu mwingine ambaye anakutazama na ana ndoto yake kubwa ni kufika kule, labda hiyo inaweza ikawa common kwenye zile changamoto ambazo zipo nyingi, lakini mojawapo.
No. Changamoto mimi siwezi kuziongelea sana. Changamoto za mpira ni za kawaida kama nilivyosema, ni lugha, labda vyakula kidogo, unaweza kukutana na chakula tofauti, testa tofauti. Umeona? Lakini haijalishi wewe kuogopa kwenda kucheza mpira wa ushindani. Sababu sisi wanaume tumezaliwa ushindani. Kwa hiyo kama unapata na wasaa na nafasi ya kutoka kwenda kushindana, katafute challenge mpya.
Kuna kizungumzo kwamba wachezaji wengi tunaoletewa sisi Tanzania kwa ligi yetu, hasa wanaosajiliwa kuliko sheria ya wachezaji 12, wengi wanasema wanakuwa daraja la kawaida au viwango vyao ni vya kawaida, na ndio maana hatufanyi vizuri kimataifa, hasa katika klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi unasema sasa umewatazama wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa na hivi vilabu vikubwa viwili vyenye ubavu Tanzania?
Mimi hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu wao ndo wanasajili wachezaji. Wao ndo wanaona, wanafanya select ya wachezaji, wana kabla hawajamchagua na maana tayari wameshakiona na washamuona na kitu gani.
Kitu gani ndio?
Kwa hiyo wao wanavyomchukua wanamuona bora, inawezekana akaja hapa ile adaptation ikawa tofauti.
Ndio.
Sio kila mchezaji ambaye utakayemsajili basi ataweza kumudu ile ligi au yale mashindano. Kwa hiyo hiyo ipo tu, hata sisi ambao tunacheza nje. Mbona kuna wachezaji inawatokea mtu alitoka ligi fulani, alikuwa anafanya vizuri lakini kaenda ligi fulani hafanyi vizuri. Kwa hiyo okay.
Hivi mchezaji unaweza kumpima kwa mechi 4? Simon ukasema huyu sio mchezaji bora ukamfukuza kwa mechi 4 tu.
Sasa hapo inategemea na uvumilivu wa timu wenyewe na viongozi. Yeah. Kwa sababu unaweza ukawa mchezaji hasa ma striker, unaweza kuwa striker hujafunga labda mechi 3, mechi 4, mechi 5.
Zitosha kukuondoa.
Lakini viongozi wakawa na imani na wewe, kocha akawa na imani na wewe, ukabaki.
Wakakuondoa. Akakuondoa.
Au pia ndo wakakuondoa. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Ndio. Msuva, nikushukuru kwa muda, lakini nimalize na kitu kimoja bana. Hii hamna kunikwepa, unabidi tu nipe jibu moja. Ligi unaitazama mwenendo wa Tanzania na kizuri upo umeshafika, baada ya likizo upo nyumbani, ligi yetu haijaisha. Bingwa wako katika ligi kuu msimu huu?
Mpaka sasa hivi tunaona kabisa Yanga ndio anaongoza. Kwa hiyo mimi nampa Yanga.
Yanga
Ikitokea amepoteza mchezo basi atakuwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye amejiandaa vizuri ndio atachukua kombe.
Huyu kwa upande.
Lakini kwa sasa hivi unaweza kusema Yanga kwa sababu Yanga tayari anaongoza, amebakiza michezo miwili. Kwa hiyo lazima utamtaja yeye. Angekuwa anaongoza Simba ungemtaja Simba. Huwezi Simba anaongoza ukamtaja Yanga. Lakini Yanga anaongoza unamtaja Yanga.
Huyu ni Very Simon Msuva anakuambia kwamba Yanga ndo bingwa wa ligi kuu, amemaliza hivyo. Bwana Legendary, tukutakie kila laheri bana. Wewe ni mfungaji bora wa Tanzania. Na unaona nani kuna kupika tunaendelea kuongeza mengine.
Ataongeza tu magoli kwa uwezo wa Mungu. Tuombe uzima tu.
Ila tukupongeze na AFCON, kuna kitu kilifanyika Tanzania mpaka inatajwa kwa ukubwa AFCON. Haya bana, shukrani bana.
Asante bana, nashukuru sana.
Hii ni Data Sports, mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye God Simon Msuva. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.